Allahu akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kesho ni siku ya Idi al-Adha, na miongoni mwa ibada za kesho ni ibada ya kuchinja mnyama ambaye anaitwa udhiya. Udhiya kwa lugha ya Kiarabu ni wanasema hiya dhabhu al-udhiya waqtu dhuha, ni kuchinja huyu mnyama wa udhiya wakati wa dhuha. Ama lugha yake ama maana yake ya kisheria, hiya ma yudhbahu min al-ibli au al-baqar au al-ghanam au al-ma'az taqarruban ila Allah ta'ala yawm al-Eid, ni yule anayechinjwa miongoni mwa ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Idi. Idi kubwa, au kwa lugha ya Kiswahili tunasema Idi kubwa au Idu ya Adha. Hukumu yake, hukumu ya udhiya ni sunna muakkada, sunna iliyotiliwa mkazo. Ni sunna muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo, iliyohimizwa sana. Na hii ni kutokana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kauthar aya ya pili, anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na chinja wanyama. Na vile vile kuna hadithi iliyopokelewa na Anas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili wenye mabaka, yani wenye rangi rangi za mabaka mabaka na wenye mapembe, kwa maana ni kondoo ambao walikuwa wamekuwa wanafaa kuchinja. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja kwa mkono wake sallallahu alayhi wasallam. Wasamma wakabbar, na akasema bismillah na akaleta takbira, kwa maana akasema bismillahi wallahu akbar. Wa wadaa rijlahu ala safahihima, na aliweka mguu wake wakati wa kumchinja kwenye mbavu za wanyama hao wakati akiwachinja. Masharti ya kuchinja udhiya, ili mtu aweze kuchinja udhiya, inasuniwa kwa mtu ambaye yule aliyeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amepata cha kuchinja, awe na masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, awe ni Muislamu. Mtu asiye Muislamu hahusiki katika masala ya udhiya. Naam, sharti la pili ni albulughu wal aqli, kufikia baligh pamoja na kuwa na akili. Huyo ndio ambaye ni sunna kwake kuchinja. Na sharti la tatu ni uwezo, alistitaa, uwezo wa kumnunua huyo mnyama, au pengine unaye unamfuga. Ukiwa na uwezo wa kuchinja huyo mnyama, basi ni sunna iliyotiliwa mkazo, umehimizwa na Allah amekuhimiza na Mtume amekuhimiza uchinje mnyama. Naam, na ngamia, wanyama wanaochinjwa kama tulivyoeleza kwenye taarifu ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, naam, au kondoo. Na mbuzi mara nyingi huchanganywa na kondoo. Ngamia na ng'ombe watu wanaweza kuchanga watu saba wakanunua ngamia mmoja au ng'ombe mmoja, wakamchinja, wakagawana, kisha kile walichogawana wakakigawa kwa watu na nyingine wakala. Ama mbuzi anatosha kwa mtu mmoja, yeye mwenyewe au pamoja na familia yake. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin ja'alna mansakan, na kila umma tumeujalia na tumeuwekea ibada ya kuchinja. Liyadhkuru sma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, waweze kulitaja jina la Allah kwa vile alivyowaruzuku Allah katika wanyama wanaofugwa. Na bahimatul an'am ndio hao wanyama tuliowataja aina tatu: ng'ombe, mbuzi na ngamia. Na haikupokelewa kwamba kuna msahaba au Mtume swalla sallama alichinja wanyama wengine wasiokuwa hawa. Wanyama pori kama vile ni twiga, ni wale wengine punda milia au jamusi, ni nyati, sungura, swala, hao hawafai kuchinja udhiya. Inatosheleza Udh-hiyyah kwa mtu mmoja na watu wa nyumbani kwake vile vile. Mbuzi mmoja anatosheleza kwake yeye na kwa watu wa nyumbani kwake. Imekuja katika hadithi ya Abu Ayyub radhiallahu anhu anasema, kana ar-rajulu fi ahdi rasulillahi, alikuwa mtu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, yudahi bishati, anachinja mbuzi, anhu, kwa ajili yake yeye, wa an ahli baitihi, na kwa ajili ya watu wa nyumba yake. Fayakuluna wa yut'imun, wanakula na wanalisha maskini, kwa maana nyingine wanakula na nyingine wanagawa. Pia inajuzu kama tulivyoeleza hapo kwamba mtu mmoja akachinja ng'ombe mmoja au ngamia mmoja. Kadhalika inajuzu kuchanga watu saba wakafanyaje, wakamchinja ngamia au wakamchinja ng'ombe. Masharti ya hao wanyama wanaotakiwa kuchinjwa, masharti ya hao wanyama sasa, kwanza kabisa awe ametimiza miaka inayotakikana. Naam, awe ametimiza miaka inayotakikana. Katika ngamia inatakiwa awe ni ngamia mwenye miaka 5. Ngamia awe ni mwenye miaka 5. Kwenye ng'ombe vile vile pia awe, ila yeye ng'ombe anapungua kidogo, awe ametimiza miaka 2. Ametimiza miaka 2, yani maana yake ni kwamba miaka 2 imeshatimia kamili na sasa yuko mwaka wa tatu unaendelea, lakini akishakuwa ametimiza miaka 2 anafaa kuchinja. Ama kwenye mbuzi sharti lake ni awe ametimiza mwaka mmoja, na baadhi ya ahlul ilmi wanasema ng'ombe ni kondoo wa miezi 6 anafaa pia kuchinja. Kwa hivyo hayo ndio masharti ya wanyama ambao wanaotakikana kuchinjwa. Lakini vile vile sharti lingine awe mnyama huyo amesalimika na illa na kasoro, amesalimika na illa na kasoro. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, arba'un la tujzi'u fil adahi, wanyama aina nne hawa hawatoshelezi katika kuchinjwa udhiya. Wa kwanza al-aura'ul bayyinu auruha, mchongo ambaye chongo chake kiko wazi kabisa, inadhihiri muonekana huyu ni chongo. Walmaridatu albayinu maradhuha, na mgonjwa ambaye imebainika maradhi yake, yani inaonekana wazi kwamba huyu ni mgonjwa. Walarjau albayinu arajuha, na kilema ambaye imeonekana wazi kilema chake kiko wazi kabisa kwamba huyu ni kilema. Walajfau allati la tunqi, na kinyama kilichokondeana, aliyekonda sana ambaye hatoi supu, ambaye hatoi supu. Na maana ya la tunqi yani la mukhalaha, naam, lihazalatiha, hakuna mafuta mafuta kwenye mifupa yake kwa sababu ya kukonda kwake sana. Kwa hivyo hizi kasoro hizi ni kasoro ambazo zinapelekea mnyama huyo awe afai kuchinja. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu ni Waislamu, tuchinje wanyama, na Mtume sala sallam ametuambia kwamba muda wa kuchinja ni baada ya swala. Akasema sallallahu alayhi wasallama, man salla salatana, atakayeswali swala yetu, wanasaka nusukana, na akachinja mnyama wetu, yani kama tulivyochinja sisi, faqad asaba sunna, basi huyo amepatia sunna. Wa man dhabaha qabla an yusalli, na atakayechinja kabla hajaswali swala ya Idi, falyu'id makanaha ukhra, basi arudie mahala pa mnyama huyo mnyama mwingine, kwa maana achinje mnyama mwingine, achinje mnyama mwingine. Na Mtume sala sallam pia alisema katika Eid al-Adha, akasema awwalu ma nabda'u bihi yawmana hadha, cha kwanza tunachoanza nacho katika siku yetu hii ya leo, nusalli, tunaswali kwanza, thumma narji'u fananhar, kisha tunarudi majumbani tunakwenda kuchinja. Faman fa'ala dhalika, atakayefanya hivyo, faqad asaba sunnatana, huyo amepatia sunna yetu. Waman dhabaha qabla dhalika, na atakayechinja kabla ya hapo, fa innama huwa lahmu, hiyo Itakuwa ni nyama tu, qaddamahu li ahlihi, ni kitoweo amekitoa na kukitanguliza kwa familia yake. Laisa minan nusuki fi shay'in, siyo katika kichinjo cha udhiya kwa namna yoyote ile. Wallahu a'lam. Allah atujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yaliyo mazuri, na atupe uwezo wa kuweza kuchinja. Kwa hayo machache yanatutosha kwa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولله الحمد.